Ujumbe ambao tunaendelea nao unajulikana kama tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ni series ya 11 katika mwendelezo wa ujumbe huu wa Yesu, moja kati ya jumbe mashuhuri za Yesu kuelekea moja ya siku za mwisho. Na kwa nini mambo haya yanaletwa katika mahesabu? Yesu analeta kwa ajili ya bibi harusi, kwa ajili ya watakatifu wake ambao tulikuwa naye kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo. Umepata vizuri? Na tuliwaambia kwamba kutoka kwenye zama za roho, huyu mambo mashuhuri, kutoka kwenye zama za roho, huyu Mungu mfunuzi wa mambo ambaye ni Yesu, tulikuwa naye katika namna mraba. Na mraba niliwaambia marefu na mapana ni sawa, kwa maana upande wako wa kuume wa mraba wako unaziita enzi za simba au zama za simba. Chini ya mraba wako unaziita enzi za ndama au zama za ndama. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako unaziita enzi za mwanadamu au zama za mwanadamu, na pale juu ya mraba wako unaziita enzi za tai au zama za tai. Haya ilikuwa ndio makazi ambayo Yesu aliyatengeneza kutoka kwenye zama za roho kabla ya sisi kuja kutokea katika zama za maumbo. Kwa sababu sisi hatukuumbwa kwenye kanuni ya maumbo, sisi tulitokea kwenye zama za roho. Umepata vizuri? Na katika namna hiyo sisi tulikuwa naye katika mahesabu ya kiroho. Kwa hiyo Yesu huyu mfunuzi ambaye tunazungumza habari zake, yeye alituchagua kutoka kwenye zama za roho. Na unaposema kutoka kwenye zama za roho, unaweza kusema alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, kabla ya kuumba kwa nyota, kabla ya kuumba jua, kabla ya kuumba mwezi, kabla ya kuumba sayari mbalimbali pamoja na sayari ya dunia, kabla ya kuumba wanyama, ndege, kuumba wanyama wa kufugwa na wanyama wasiofugwa, samaki na viumbe vyote na wadudu. Unaona, sisi tulikuwa naye katika zama za roho. Kwa hiyo alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu kutoka kwenye zama za roho. Na tulipokuwa kwenye zama za roho tulikaa katika ile maskani ya Mungu pamoja na watoto wake. Tulikaa katika namna mraba, ambao zama za simba, mkono wako wa kuume mraba wako, alikaa Paulo na Ireneo na watu wake. Kwenye zama za ndama alikaa Martin na Kolumba na watu wake. Kwenye zama za mwanadamu, zama za ndama ni chini ya mraba wako alikaa Martin na Kolumba. Zama za mwanadamu, mkono wako wa kushoto mraba wako alikaa Martin Luther na John Wesley. Na pale juu ya mraba wako alikaa Elia wa 400, William Marrion Branham na Elia wa 500 ambayo ulimwengu unamsubiri kuelekea moja siku za mwisho. Kwa hiyo hao wote walikaa na watu wao. Kila zama ilikaa na watu wake. Kila mjumbe alikaa na watu wake. Na mjumbe hatambuliki kwa sababu ya kuonekana katika kuhubiri Injili. Mjumbe anatambulika kwa aina ya ujumbe alionao. Umepata vizuri? Kwa aina ya ujumbe alionao katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata vizuri. Kwa hiyo tulikuwa na Bwana huyu mashuhuri ambaye tunazungumza habari zake kutoka kwenye zama za roho. Na tuliona kabisa kwamba kutoka kwenye zama za roho Mungu akamleta Adamu. Adamu alipoletwa, Mungu sasa hawezi kubadilika katika wazo lake. Adamu akapewa kwenye anwani zile zile tulizokuwa nazo na Bwana kule kutoka kwenye zama za roho. Watu wamepata vizuri. Kuna kitu nataka tukione hapa ili tuweze kujenga msingi mzuri tunapoendelea na siri zingine kuelekea kwenye ujumbe huu mashuhuri kabisa wa Yesu katika mahesabu yake kiroho. Sasa kwa sababu tulikaa naye katika zama za roho huyu mwamba mashuhuri, nataka tuone kidogo baadhi ya maandiko ambayo yanathibitisha jambo hilo ili wale ambao hawakuwepo kwenye siri zingine waweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Naomba ndugu yangu, fungua Biblia yako. Fungua Biblia, fungua kitabu cha Ufunuo, sawa? Kitabu cha Ufunuo sura ya 4, mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu tusomee ili tuone makazi ya Mungu pamoja na watoto wake kutoka kwenye zama za roho na namna mahesabu yake yalivyokuwa, ili mteule uweze kujua kwamba Injili sio mahesabu ya holela.
Amina. Amina.
Injili ni mahesabu yaliyopangwa yakapangwa katika mahesabu ya Bwana Mungu asiyekuwa na itilafu, Mungu asiyebadilika katika mahesabu ya kiroho.
Amina.
Ndio ndugu yangu.
Baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Amina. Amina. Amina.
Na mara nalikuwa katika Roho, Na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni.
Hapo hapo, tazama nalikuwa katika roho. Unaweza kusema natazama nalikuwa katika enzi ya roho, katika zama za roho.
Amina. Roho.
Hili mnanielewa?
Amina.
Biblia ni kitabu cha mahesabu ya kinabii ambayo Bwana aliyeweka katika mahesabu yake. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba nalikuwa katika roho, nalikuwa katika zama za roho, nalikuwa katika enzi ya roho. Alafu alipofika kule akaona katika mahesabu kule ambako watakatifu tunakwenda katika mahesabu, kwa sababu Yohana hapa aliona matukio mawili. Moja, aliona tukio la makazi ya watakatifu kabla ya kuletwa kwenye maumbo. Wakati huo akatuona tukitoka kwenye maumbo kurudi wapi? Katika enzi ya roho au katika zama za roho. Niliwaambia wale walioko kwenye roho ndio wale wanaokuja kwenye maumbo, na wale wanaotoka kwenye maumbo ndio wale wanaokuja kwenye, ni wale wale. Hakuna nyongeza katika mahesabu. Kama Yesu alikuchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, hakuna nyongeza wala badiliko kusema sasa ngoja tumuondoe ndugu Isaya tumweke mtu mwingine. Haiwezekani, lazima Isaya apate wokovu katika mahesabu ya kiroho. Umenipata vizuri hapo? Kwa Mungu hapotezi mahesabu.
Amina.
Kwa Yohana anaona matukio yale yale. Kwanza anaona namba zile za watakatifu, anaona majina yetu yameitwa ndani ya ujumbe wa saa, akatutazama kule juu. Kwanza anatoa maelekezo. Huo mraba katikati kakaa mwamba mmoja mashuhuri, funuzi mambo, Yesu Mungu wa zama zote.
Amen. Amina.
Hebu rejea hapo ili tupate hiyo Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2 unasemaje?
Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti cha enzi.
Umesikia hizo zama za roho, mwamba mashuhuri ametulia, yuko peke yake. Barabara zile wanatheolojia hawezi kupenya kwenye hiyo. Yaani tofauti iliyoko leo, wanatheolojia hawawezi kwenda hapo kwenye hicho kiwango. Kwa sababu nabii anaambia tazama, na tazama nalikuwa katika roho, nalikuwa katika enzi ya roho. Alikuwa kule ambako Yohana na watakatifu wote tulikuwepo, akatangulia kututazama katika mahesabu. Wakati anatangulia kututazama, kumbe alichelewa katika kutuona, kwa sababu tulikuwepo kabla ya mambo yote katika mahesabu. Na yote mawili sawa. Naelewa vizuri hapo. Watu wamenielewa. Twende taratibu ili ulipate. Na niliwaambia tunda la wakati wako katika mti wa uzima ni ujumbe unaojaribu kukuonyesha ulikuwa wapi. Kwa sababu kati ya tunda na mbegu hazitofautiani. Kwa sababu mbegu inayokufa utaiona ndani ya tunda. Umenipata vizuri hapo? Yes. Na hiyo ndio mahesabu ya kiroho. Sasa leo watu wateule wanalishwa kitu ambacho hakitokani na mbegu iliyokufa. Umenipata vizuri? Wanaambiwa hili ni chungwa, kumbe wanakula limao. Ujumbe huu unakuja, Bwana anachokifanya anafufua kukuonyesha wewe uliokufa dhambini urudi katika mahesabu kule ulikokuwa na Bwana kabla ya dhambi. Hapa tunazungumza habari za mambo mashuhuri Yesu. Na pia anachungulia katika jicho la kinabii, anaona mahesabu ya hali ya juu sana. Hapo ukisoma kama mtu uko rohoni, yani Yohana anaona katika zama za roho kule tulikokuwepo. Umenipata vizuri? Ambako ndiko wewe leo mtakatifu unatakiwa uone. Ndio maana ujumbe unakuonyesha, ujumbe unakupa dawa. Hii ni dawa ya kuondoa matongotongo kwenye macho yako, kuondoa kutokuona. Ujumbe unapoletwa na Bwana ni dawa inayosafisha macho yako.
Amen.
Urudi utazame ulikuwa wapi, usitazame maumbo ya ulimwengu huu katika mahesabu ya kiroho.
Amen.
Umepata vizuri?
Amen.
Endelea mteule ili wateule waweze kulipata.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi.
Amina. Umeona upinde wa mvua ule agano hilo. Upinde huo wa mvua unaonekana pale, sawa? Kwenye Biblia unaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo, umepata vizuri? Watu wamepata vizuri?
Amen.
Yes, kwenye Mwanzo inaonekana pale katika mahesabu ya kiroho. Mwanzo sura ya 8 bila shaka yote. Kwa Mungu alifanya agano na mzee Nuhu. Na Mungu akatangaza agano lile katika mahesabu. Sasa huu ulikuwa ni mchoro, Mungu alikuwa anataja zile nyakati saba za kanisa ambazo zitatokea kwenye upande wa mataifa, ambako Mungu atafanya agano katika mahesabu ya kiroho kutoka katika uchaguzi ule. Na hilo agano ni lile ambalo lilifanyika kwenye roho, alikufanyika kwenye zama za maumbo.
Yesu alipokuja duniani alifanya lile agano la marejeo. Alipokwenda msalabani, Yesu alifanya agano la marejeo. Agano lenyewe lilifanyika kwenye zama za roho. Ndio maana Yesu hakumfia kila mtu, Yesu aliwafia watakatifu. Narudia tena, Yesu aliwafia watakatifu, wale ambao yeye aliwachagua kwenye zama za roho. Kama wewe ulichaguliwa na Yesu kutoka kwenye zama za roho, utalinasa. Kama hukuchaguliwa, huwezi kulipata. Huwezi kulipata katika mahesabu ya kiroho hata kidogo, huwezi kulipata. Lazima iwe umechaguliwa na Bwana kutoka kwenye zama za roho. Hapo kama ukupata ile mahesabu, huwezi kulipata. Ndio maana unaona mahesabu rahisi kabisa. Yesu anazungumza katika mahesabu barabara ile, ili ujue. Tutaona hiyo dawa ya kuondoa macho, I mean kuondoa hiyo kutokuona, ili uweze kupata kuona mtakatifu wa Bwana. Kwa sababu Yesu analeta dawa kwa ajili ya kuondoa, ili upate kuona ulikuwa wapi mteule. Ujumbe ni dawa ya Yesu. Ujumbe, ufunuo wa Yesu kwa njia ya ujumbe wa saa ni dawa ya kufungua macho ya watakatifu waliokuwa kwenye zama za roho, ambao waliletwa kwenye zama za maumbo, wakapandwa kwenye mifumo ya dini na madhehebu na mifumo mbalimbali ya mila, desturi na makabila na mataifa na lugha na jamaa. Yesu analeta ujumbe ili akutoe, ili urudi kule kwako ambako wewe ulikuwepo katika mahesabu. Na usichokifahamu ni kwamba wewe ulikuwepo kabla vitu vyote. Narudia tena, mtakatifu yeyote aliyechaguliwa na Yesu kutoka zama za maumbo, ulikuwepo kabla ya vitu vyote. Sisi tumetoka ndani ya Bwana. Sisi hatukuumbwa kutoka kwenye vitu. Naomba hapa nielewane. Hukuumbwa kutoka kwenye vitu vilivyoumbwa, bali uliumbwa kutoka kwake asiyekufa, asiyekutana na mauti. Yesu alikufanya roho yako akaipanda kwenye udongo, kwenye kitu kilichoumbwa, kama mchezo wa maigizo anaofanya Ibilisi na uzao wake waliumbwa kutoka kwenye vitu, na nitafundisha kwenye ujumbe huu mtaelewa. Wewe ulikuwa wapi mteule? Tena leo nashangaa watakatifu wa Yesu duniani wameacha wazo la Mungu, wamerudi wanafuata mawazo ya watu ambao waliumbwa kutoka kwenye vitu na watapotea. They are going to perish duniani, watapotea kwa sababu waliumbwa kutoka kwenye vitu. Sisi tuliumbwa kutoka kwa Bwana, na hiyo ndio tofauti kati ya mtakatifu mteule wa Yesu na watu wa ulimwengu huu ambao ni Ibilisi na watoto wake. Watu wamepata shida. Ndio maana Yohana anaonyesha kanisa alikuwa katika zama za roho, anaona nini huyo? Mwangalieni hapo, nabii analeta mahesabu yake. Ndio.
Amina. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi.
Amina, amina. Amina. Amina.
Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Amina. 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 Amina.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Amina. Roho saba za Mungu. Mungu hana roho saba, Mungu ana roho moja tu. Roho saba ya Mungu, Mungu alikuwa anataja ujumbe utakaoachiliwa duniani ni wale malaika saba. Sasa na Ufunuo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 barabara hiyo mpaka mstari wa 15 au wa 16, anazungumza juu ya yale makanisa saba. Ukisoma Ufunuo sura ya pili na ya tatu anataja malaika saba. Malaika ni roho, ni ujumbe utakaoachiliwa duniani kupitia kwa malaika. Barabara nzuri. Ndio maana nasema kulikuwa na roho saba ziko hapo. Roho saba, Mungu anataja kwamba roho yake itashuka mara saba duniani katika mahesabu ya kiroho. Utashuka wakati wa kwanza wa simba. Barabara nzuri. Paulo na Ireneo. Kwa hiyo utashuka wakati wa Paulo, utashuka wakati wa Ireneo. Ngapi hizo? Watu wamepata vizuri? Ngapi hiyo? Mbili, wakitumia roho ya nini? Roho ya simba. Watu wamepata vizuri? Unakuja wakati wa ndama, roho hiyo itashuka wakati wa Martin, itashuka wakati wa Kolumba. Ngapi hizo? Mbili. Mbili na mbili ngapi hizo? Nne. Unakuja wakati wa mwanadamu, itashuka wakati wa Martin Luther, itashuka wakati wa John Wesley. Ngapi hizo?
Mbili hizo, ukijumlisha unapata 6.
Amen.
Alafu kwenye wakati wa saba, hapa ndiko siri ilikofichwa. Itashuka kwa wakati wa William Marrion Branham, na atashuka wakati wa nini? Wa Elia wa 500, kwa sababu William Marrion Branham alikuwa Elia wa 400. Elia wa 500 atatokea juu moja ya siku. Sasa hapa ni mahesabu. Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5 wote wanatumia roho hii moja, ni roho ya wao ni Elia, manabii Elia. Ukipiga hesabu utapata 2 2 2 6, na pale juu utapata 7 kwa 8 katika mahesabu. 7 na 8 ni moja. Watu wamepata sura yako. Watu wameelewa. Yohana anaona haya mambo katika mahesabu ya kiroho. Endelea ndugu yangu.
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri.
Yes. Amina, amina.
Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne.
Umesikia wenye uhai wangapi?
Wanne.
Wa kwanza.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Aha. Aha. Amina. Umeiona hiyo? Mungu anazungumza mahesabu yake ya kiroho. Haya ndio makazi ya watakatifu. Sasa hapa anakuambia Yohana anasema aliona wazee 24. Wazee 24 ni wale wazee 12 waliomzunguka Musa kwenye Agano la Kale, ambao ni Agano la Maumbo. Na wale wazee 12 waliomzunguka Yesu ambao ni mitume 12. Kwa 12 na 12 unapata nini? 24. Maana yake nini? Mungu alikuwa anaelezea ufunuo halisi wa Biblia yake kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya, kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja kwenye ufunuo wa Roho. Watu wamepata vizuri. Kwa hiyo Yohana anaona vyote katika mahesabu. Kwa sababu wako watakatifu walipandwa kwenye zama za maumbo za Agano la Kale ambao ni Waebrania. Leo sisi tulipandwa kwenye mataifa yote ulimwenguni. Umepata vizuri? Yes. Sisi na Waebrania wale Waebrania halisi wa Yesu, umeelewa? Sisi na wao ni moja katika mahesabu. Tofauti kwamba wao wanatambulika kwa lugha ya uzazi wa maumbo. Sisi tunatambulika katika namna ya uchaguzi wa Roho. Lakini sisi na wao ni moja katika mahesabu. Kwa hiyo Yohana anaona ile jambo lote katika ufunuo. Alafu akaonyesha kabisa kwamba akawaambia watu wote duniani, akawaambia sikilizeni, niliona wenye wao ngapi? Wanne. Ukishataja namba 4 ni mraba wa teule wa Bwana. Sasa nabii asingesema mraba, kila mtu angekuwa nabii duniani. Umepata vizuri? Kila mtu angekuwa nabii. Nabii alificha katika mahesabu ya kiroho, akijua kwamba manabii wakitokea wataona mahesabu haya kwa njia ya yule Roho mfunuzi wa mambo ambaye nazungumza habari zake ambaye ni Yesu. Watu wamepata sura. Kwa anaona haya makazi ya watakatifu. Na haya makazi ya watakatifu Yesu aliyazungumza. Naomba tuende kwenye Ufunuo ndugu yangu. Fungua Ufunuo sura 21. Mstari wa 15 mpaka mstari wa 15 mpaka mstari wa 22. Hebu nisomee Ufunuo.
Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu,
Sikiliza, huyu aliyesema naye alikuwa na nani?
mwanzi wa dhahabu,
Huyo Yohana sasa yuko kwenye Ufunuo sura 21. Hapa Yohana yuko kwenye zama za Roho, anaona tukio hilo. Kwa sababu Ufunuo sura ya 4 Yohana anatoka duniani katika anwani ya maumbo, anakwenda kwenye zama za Roho, anakwenda kule juu kwa Bwana. Alafu akiwa kule juu, Ufunuo 21 yuko wapi? Juu, hajashuka katika mahesabu ya kiroho, yuko kule katika mahesabu. Katika maendeleo, taratibu utalipata. Yuko kule. Sasa anaambia mmoja akampa nini? Mwanzo wa kupimia. Sasa Ufunuo sura 22 mstari wa 15 mpaka wa 22. Ujumbe huo unamhusu Elia au 500 atatokea dunia, ila atatokea na fimbo mfano wa mwanzi wa kupimia. Na fimbo manake ni ujumbe wake utakao tabiri na kufunua yote yaliyosemwa na manabii kutoka kwa wakati wa Musa mpaka wakati huu. Yohana anaona tukio hilo pia katika Ufunuo. Akiwa katika zama za Roho, Mungu anamuonyesha nini itatokea katika siku za mwisho. Sasa angalia hiyo kitu, Yohana anaona tukio hilo, malaika huyo. Leo malaika ni mjumbe. Wala zuri. Huyo hapo anaonekana katika Ufunuo sura 21. Ndio, endelea.
apate kuupima huo mji Na milango yake na ukuta wake.
Aha. Amina.
Na ule mji ni wa mraba, na marefu yake sawasawa na mapana yake
Amina. Umesikia huo mji ni nini?
ni wa mraba.
Huu hapa tunazungumza saa hii. Yohana anaona katika Ufunuo. Unabii huu wa Yohana haukuwahi kuhubiriwa katika zama zozote toka wakati wa Paulo mpaka leo. Leo unafunuliwa huu. William Branham hakuhubiri hilo. Sasa ujumbe wake haukuwa ujumbe wa kipimo. Umeelewa hapa? Yes. Eliya wa 500 atakapotokea duniani atakuja na ujumbe huu wa kipimo, kupima makazi ya utakatifu ili kuonyesha utakatifu, wazo kuu la Mungu asiyebadilika, kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja kwenye zama za roho za Agano Jipya. Na yote mawili ni sawa katika Ufunuo. Watu wamepata nzuri hapa.
Amen.
Kwa hiyo anasema huu mji nini? Ni mraba katika mahesabu. Sasa wakati Yohana anaona katika zama za roho, umeelewa? Ezekieli anapewa katika mahesabu mengine. Twende pale Ezekieli sura ya 42 mstari wa 15 mpaka 20. Ndio. Tuone pia katika mahesabu pia ili tuweze kupata mahesabu haya ya kiroho.
Ezekieli 42.
Yes, mstari wa 15 mpaka 20. Nasemaje?
Basi alipokuwa amekwisha kuipima nyumba ya ndani, akanileta nje kwa njia ya lango lililokabili upande wa mashariki, akalipima pande zote.
Amina, amina. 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 Amina.
Akaupima upande wa mashariki kwa mwanzi wa kupimia mianzi 500.
Amina. Angalia Ezekiel anapewa mahesabu haya. Niliwaambia ujumbe wa Ezekieli ulikuwa ni ujumbe wa kumtabiri nabii wa siku za mwisho. Umepata vizuri? Ezekieli anaona tukio la kipimo. Yohana anaona tukio la kipimo. Watu wamepata vizuri? Na huu ndio ujumbe wa Eliya wa 500 utatokea moja hapo siku hizi. Na mimi pia namsubiri katika mahesabu ya kiroho. Umepata vizuri? Endelea ndugu yangu, ndio.
Kwa mwanzi wa kupimia mianzi 500, kwa mwanzi wa kupima pande zote.
Amina.
Akaupima upande wa kaskazini mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia pande zote.
Sasa hapo unaweza kufanya hivi. Ule mraba wako uliochora marefu na mapana sawa. Mkono wako wa kuume ambao ni zama za simba inaitwa ni upande wa mashariki. Sawa? Chini ya mraba wako ni zama za ndama zinaitwa zama za kusini. Umeona? Na mkono wako wa kushoto wa mraba wako kwenye eneo la mwanadamu inaitwa zama za magharibi. Na pale juu ya mraba wako panaitwa zama za tai au zinaitwa zama za kaskazini. Sasa anaposema kaskazini tunaangalia kule tai ali. Watu wamepata shule. Akapima mianzi mingapi? Ya 5, eh? Ndio, endelea ndugu yangu.
Akaupima upande wa kaskazini mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia.
Amina. Amina.
Akaupima upande wa kusini mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia.
Kusini hiyo, eh?
Akageuka aelekee upande wa magharibi, akapima mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia.
Yes. Amina.
Alipima pande zote, pande zake zote nne. Lilikuwa na ukuta pande zote, urefu wake mianzi 500 na upana wake mianzi 500.
Amina. Umesikia hiyo?
Amina.
Kwa hiyo nabii asingesema ni mraba. Kwa sababu angetaja tayari ungekuwa ujumbe umefunuliwa. Umepata vizuri hapo. Yesu ungekuwa umeshafunuliwa. Ila manabii hao walificha mpaka wakati wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ni ujumbe wa siku za mwisho. Ujumbe wa siku za mwisho ni ujumbe wa Eliya wa 500. Lazima ataonyesha mambo haya kwamba haya mambo yalikuwa kutoka kwenye zama za roho, ambayo uchaguzi wake ulifanyika na Bwana kutoka kwenye zama za roho. Ndio maana leo tuko kwenye nafasi ya mwisho kabisa duniani. Ujumbe wa 8 wa kanisa ni ujumbe wa eneo la tai katika hatua ya pili. Kwa sababu zama za simba kulikuwa na hatua ya kwanza na ya pili. Ya kwanza ilikuwa ya Paulo, ya pili ilikuwa ya Ireneo. Zama za ndama kulikuwa na hatua mbili. Belezeli, kulikuwa na hatua ya Martin na hatua ya Columba. Zama za mwanadamu zilikuwa ni hatua mbili. Kulikuwa na hatua ya Martin Luther na hatua ya John Wesley. Kwenye zama za tai kuna hatua mbili. Kuna hatua ya Eliya ya 400 na Eliya ya 500. Belezeli hapo. Watu wamepata vizuri katika mahesabu ya kiroho kuonyesha mahesabu haya kuelekea moja ya siku za mwisho. Kwa tulichaguliwa na Yesu kutoka kwenye zama za roho.
Kwa hiyo unaona kabisa pasipo shaka yote, nimejaribu kuonyesha hili jambo. Lakini pia Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 mpaka 12 inaonyesha makazi hayo ya watakatifu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 6 yanaonekana hayo makazi ya watakatifu. Sasa tukiwa kwenye zama za roho kule juu, Yesu alifanya agano na sisi. Yesu alifanya agano na watakatifu wake. Wote wamepata swali hapo. Yesu Bwana alifanya agano na watakatifu wake. Ndio maana nawaambia agano Yesu alilofanya mjini Yerusalemu katika ule kilele cha mlima Golgotha. Yesu alilifanya jambo lile kwenye ulimwengu wa roho katika zama za roho. Yesu alifanya. Kwa ile tukio lilikuwa ni tukio la marejeo kwa wateule waliokuwa na Yesu kutoka kwenye zama za roho. Naomba fungua ndugu yangu Ufunuo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 6. Mwamba mashuhuri mfunuzi wa mambo, tuweze kupata mahesabu ya kiroho ili kila mtu aweze kupata katika kuelekea moja ya siku za mwisho. Ndio ndugu yangu.
Ufunuo sura ya 5.
Mstari wa 1 mpaka wa 6. Ndio.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7.
Amina. Amina. Amina.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Amina. Ndio. Amina.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Sasa ikumbukwe hapa Yohana anaona tena kwenye Ufunuo sura ya 5. Hapo Yohana anaona tukio kwenye zama za roho kabla ya kwenda kwenye zama za maumbo. Tulikaa kwenye mkutano mkuu kule mbinguni. Yesu alikaa na watakatifu wake. Bwana nzuri. Yesu alipokaa kwenye watakatifu, alipokaa na watakatifu wake kutoka kwenye zama za Simba, Paulo na Ireneo na watu wao, Ndama, Bati na Kolumba na watu wao, zama za mwanadamu Martin Luther na John Wesley na watu wao, na zama za taa Elia wa 400 na Elia wa 500, na sisi wote wateule wa Bwana tulikuwa kule juu. Sasa tukiwa kwenye zama za roho, Yesu alianza kutoa mahubiri yake. Yesu alianza kutoa ufunuo halisi nini kinaendelea ulimwenguni. Na msichokifahamu kwamba Yesu alituonyesha mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu. Naposema ulimwengu ni kipindi maalum cha tukio la maumbo lidhibitike duniani kabla ya kurudi katika ulimwengu wa roho kule tulikokuwa na Yesu kabla ya mambo yote. Umepata vizuri? Kwa hiyo Yesu tuliona matukio yote, kipindi cha gharika, baada ya gharika machafu yote yaliondoka na dola zote zilizoinuka ulimwenguni. Yote Yesu alituonyesha upitishwaji wa ushoga, usagaji na kila aina uchafu duniani. Yesu akatuambia na wapanda kwenye ulimwengu. Nani sasa mkipandwa kwenye ulimwengu lazima anguko litatokea. Anguko lilipotokea, nani anaweza kwenda kuiondoa dhambi? Kule juu mbinguni hatukuona mtu yeyote anayestahili. Hapakuwa na malaika, na sisi tulikuwa mfano wa malaika kule juu. Hapakuwepo na mtume wala nabii, kwa sababu kule juu tulichaguliwa kabisa. Wewe utakuwa mtume, wewe utakuwa nabii, utakuwa mwinjilisti, utakuwa nani. Uchaguzi wote ulifanyika katika zama za roho. Hapa kuonekana nabii wala mtume anayeweza kufa alafu akafufuka. Malaika ili afe ilibidi avae umbo la damu na nyama, afe, yaani roho iache mwili wake, alafu baada ya siku 3 roho irudie mwili wake. Kule juu hapa kuonekana mtu yeyote anaweza kustahili jambo hilo. Watu wamepata swali? Hapa kuonekana. Paliposhindikana kuonekana, nani anaweza kustahili? Tukalia kwa sauti kuu sana, tukamwambia Bwana Yesu tuokoe. Hapo sasa niwaeleze siri moja nzito sana hapa. Wakati Yesu anahubiri tukio hili, tukio kwenye zama za roho, sawa, tulivishwa miili hii ya dhambi. Narudi tena, tulivishwa miili ya dhambi kwa namna ya kufanana, alafu tukaonekana tumeanguka, tukaonekana tumekufa, roho zetu hazikurudi kwenye mwili. Katika ono tukiwa kule juu, tukamwambia Bwana Yesu, wewe unastahili, sisi hatuwezi hata nukta. Ndio Ndio maana maandiko hapa yanasema hapakuonekana na mtu juu kule juu, wala hapa wala kule chini. Hapakuwepo na chochote. Kumbuka wakati ule sayari hazipo, hii dunia yenyewe haipo, lakini Yesu aliileta katika ufunuo wa Roho, kwa sababu zote zilikuwa ndani ya uwezo wake. Yesu alionyesha makazi yetu yote na makosa unayofanya leo wewe, yote siku hiyo tulionyeshwa katika zama za Roho. Hapakuonekana na namna yote ya kuweza kutoka kwenye hilo. Ndiko tukalia kwa sauti kuu sana, tukamwambia Yesu tuokoe. Ndiko Yesu akasema, mimi nimeshinda na hakika nimeshinda. Ndiko Yesu akaufunua mwili wake wa dhabihu. Hapa ndiko watu wengi wanashindwa, wanasema akaonekana mwanakondoo amesimama mbele ya kile kiti cha mwanakondoo. Ni mwili wa dhabihu. Mungu ni roho, Yesu ni roho. Ndiko Yesu akautambulisha mwili ule, akasema mmeuona huu mwili, nitauvaa, nitashuka duniani, nitafanya dhabihu. Ndiko pale akiwa pale juu Yesu akaifanya katika ulimwengu wa roho. Mmepata vizuri hapo? Ni siri za ajabu sana za Bwana. Ndio maana wengine wanasema simuone mwana kondoo huyu, na Mungu amekaa kwenye kiti cha, amekaa kwenye kiti. Soma Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2, anasema alimuona mmoja ameketi. Nenda Ezekieli sura ya 1 mstari wa 26, anasema alimuona mmoja mfano wa mwana wa Adamu. Ule mwili wa dhabihu ambao Yesu aliuumba kabla ya vitu vyote, mwelewa vizuri hapo. Kabla ya kuwepo sisi, yeye aliumba kwanza mwili wake ili autumie kujifunua kwa watu. Yesu akautambulisha, sema huu hapa. Ndiko tukamshukuru sana Yesu, tukalia kwa furaha kubwa, tukashangilia katika shangilio kubwa kuwahi kutokea kwamba mwamba anaenda kutoka tukiwa naye katika zama za Roho. Watu wamepata vizuri hapo, umeelewa vizuri? Nazungumza habari za Yesu. Yesu anakuonyesha ulikuwa wapi, ulikuwa wapi mteule. Acha mifumo ya dhambi, rudi kwa Bwana. Sawa? Rudi kwa Yesu mfunuzi wa mambo. Ndio maana leo naeleza habari ya mraba huu. Mraba huu sikujua katika mahesabu, bali Yesu alinionyesha. Yeye ndiye aliyemfunulia. Watu wamepata vizuri hapa. Tumalizie na Ufunuo, amini, fungua Ezekieli sura ya 43 anza mstari wa 9, wa 10 na wa 11, ndugu yetu ndio. Ezekieli sura ya 43 mstari wa 9, wa 10 na 11 ndio.
Na wewe mwanadamu, waonyeshe wana wa Israeli nyumba hii, ili wayatayarikie maovu yao na waipime hesabu yake, na ikiwa wameyatayarikia yote walioyatenda, waonyeshe umbo la nyumba na namna yake.
Amina. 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 Waonyeshe umbo la nyumba na namna yake na maingilio ya hili hapa imeonyeshwa ni mraba hapa, ndio umbo lenyewe.
Amina.
Ezekieli mpaka siku anaondolewa duniani hakuweza kufanya jambo hilo. Ujumbe wa Ezekieli ulikuwa ni ujumbe wa nabii wa siku za mwisho. Usije siku hiyo ukasema ukusikia wala ukuambiwa ile umbo, na ile umbo utoke kwenye mifumo ya dhambi, rudi hapo ulipokuwa na Yesu kutoka kwenye zama za Roho. Na ujumbe wa Yesu anaoachilia ni dawa ya kuondoa matongotongo kwenye macho ili upate kuona ulikuwa wapi. Ujumbe ni dawa. Fungua Ufunuo sura ya 3 anza mstari wa 14. Ufunuo sura ya 3 teule.
Amina.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka ngoja tuihakiki soma. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14 mpaka mstari wa 22. Hebu tusome pia. Yasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika.
Hapo hapo kwanza. Kanisa la Laodikia kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 2 na 3. Kanisa la kwanza liliitwa kanisa la Efeso. Kanisa la pili liliitwa kanisa la Smirna. Kanisa la tatu liliitwa kanisa la Pergamo. Kanisa la nne liliitwa kanisa la Tiatira. Kanisa la tano liliitwa kanisa la Sardi. Kanisa la sita liliitwa kanisa la Philadelphia. Na kanisa la saba Lilijulikana kama kanisa la Laodikia. Na hiyo unaipata pia kwenye Mwanzo sura ya kwanza, I mean Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka mstari wa 16 utaona makanisa saba yanatajwa. Barabara nzuri. Sasa haya makanisa saba yanayotajwa, kanisa la Efeso na Smyrna, yani kanisa la kwanza na la pili, wao wanakaa kwenye upande wa simba, mkono wako wa kuume wa mraba wako. Alafu kanisa la Pergamo na Tiatira, wao wanakaa kwenye wakati wa ndama, chini ya mraba wako. Kanisa la Sardi na Philadelphia wanakaa mkono wako wa kushoto wa mraba wako katika zama za mwanadamu, na pale juu ya mraba wako linakaa kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia linakaa kwenye eneo la tai, na hapo kwenye tai lazima lipokee manabii wawili, na hao manabii wawili ni mmoja katika wawili, kwani roho watakaotumia ni moja, watatumia roho ya Eliya, Eliya wa 400 na Eliya wa 500. Ndio maana Paulo alitokea wakati wa Efeso, Ireneo wakati wa Smyrna kwenye eneo la Simba, Martin alitokea wakati wa Pergamo na Kolumba ulikuwa wakati wa Tiatira kwenye eneo la Ndama. Martin Luther alitokea kwenye kanisa la Sardi, barabara nzuri, na John Wesley alitokea kwenye kanisa la Philadelphia, barabara nzuri, kwenye eneo la mwanadamu. Naposema haya makanisa pale mwanzo kwenye karne ya kwanza, haya makanisa yalitokea kabisa wakati injili inatoka mjini Yerusalemu inaenda kwenye maeneo mengine ya dunia, barabara nzuri.
Amen.
Na haya makanisa haya nitaeleza vizuri ili uweze kulipata. Na pale juu ya mraba wako eneo la tai linakaa kanisa la Laodikia, lenyewe litapata wajumbe wawili, lakini hawa wajumbe wawili ni mmoja, kwani watatumia roho moja, roho ya Eliya. Wataomapata sura. Kwa hiyo utagundua jambo hili kwamba wakati wa Simba, kanisa la Efeso na Smyrna, Paulo na Ireneo. Kanisa wakati wa Ndama, Martin na Kolumba, maana kanisa la Pergamo na Tiatira. Utagundua mkono wako wa kushoto mraba wako zama za mwanadamu, maneno mazuri. Kwenye zama za mwanadamu unamkuta Martin Luther na John Wesley kwenye kanisa la Sardi na kanisa la Philadelphia.
Amen.
Watu vizuri. Na kwenye eneo la kanisa la Laodikia pale juu ya mraba wako anatokea Elia wa 400 kwenye kipengele cha kwanza, barabara nzuri, na Elia wa 500 kwenye kipengele cha pili. Wao watakuwa na moja kwa sababu wanatumia roho moja. Sasa hapo unaposoma kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 22, anasema kwa kanisa lililoko Laodikia. Yaani Yesu alikuwa anazungumza juu ya kanisa la saba ambalo ndio hasa sasa tulipo. Unabii huu unatoka mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 98 kwenye karne ya kwanza. Yesu alikuwa anazungumza nyakati ya saba itakayoanza kwenye siku ya mwisho kabla ya kuja kwake, ambayo nyakati hii ya kanisa la Laodikia ilianza mwaka 1906 katika karne ya 20. Na ilianza kwa sababu kulitokea na kwa sababu baada ya injili kutoka mjini Yerusalemu. Umepata vizuri?
Amina.
Ilipotokea wakati wa Paulo na Ireneo kwenye wakati wa kanisa la Efeso na Smyrna, injili ilikuwa mashuhuri sana wakati ule. Ilipotokea kwenye zama za hapo, ilikuwa zama za Simba, chini mkono wako wa kulia mraba wako, chini mraba wako, zama za kanisa la Pergamo na Tiatira. Pergamo mjumbe wake alikuwa Martin, soma, na Tiatira mjumbe wake alikuwa Kolumba. Zama hizi zinaitwa zama za ndama. Kipindi hiki ndio dola ya Roma imeinuka duniani, iliua watakatifu wengi baada ya mwaka 325 walipopitisha miungu watatu, ambao ujumbe huo haukutoka mjini Yerusalemu. Ujumbe huo ulitoka kwenye maaskofu wa dola ya Roma waliomwacha Mungu. Watakatifu wao waliuawa kwa sababu walikataa lile fundisho ambao leo dunia nzima wamelikubali ile fundisho. Ndio maana Yesu kuelekea moja siku za mwisho anawajibu kwa njia ya ujumbe na atawajibu kwa njia ya hukumu itakayothibitika ulimwengu huu kuelekea siku za mwisho kabla kuja kwa Yesu. Umepata vizuri hapo? Ndiko Mungu sasa baada ya hapo, kwa sababu kwenye kipindi cha kanisa la Pergamo na kanisa la Tiatira kwenye wakati ule wa Martin na Kolumba, injili, kwa sababu watakatifu wengi zaidi ya milioni 68 waliuawa na dola ya Roma. Walichinjwa, walilishwa kwenye simba wakali, walipigwa mitutu ya bunduki, waliuawa hawa watu. Na walikubali kufa kwa ajili ya kushika neno la Bwana. Baada ya hapo injili ikapepea duniani, likainuka dola lenye dini yake, ikilazimisha mataifa yote ya dunia wakubaliane na ile wazo lake.
Wataambia ndiko anamuinua Mungu, anakuja sasa kwenye wakati wa mwenye uhai mfano wa mwanadamu, anainuliwa Martin Luther kwenye kanisa la Sardi. Barabara zile. Martin Luther anakuja kuupinga ujumbe wa dola ya Roma. Barabara zile. Anaupinga kwa wakati ule katika mahesabu ya kiroho. Lakini wakati huu wa Martin Luther uliitwa wakati wa mwanadamu. Mwanadamu maana yake ni nini? Mwanadamu maana yake ni hekima. Alihubiri injili ya hekima. John Wesley alihubiri injili ya hekima. Barabara sheria. Ndiko Mungu alipanga katika mahesabu ya kwamba kuelekea siku za mwisho atainua kipengele cha tai. Tai maana yake nabii. Ataleta udhihirisho wa kinabii duniani, kuleta mahesabu yote yaliyofichwa toka wakati wa mwanzo. Ndio maana leo tukihubiri watu wanahisi kama ni jambo jipya, kumbe kuna udanganyifu mkubwa ulipita. Zalio la kweli linapokuja watu wanahisi kama ni jipya, mwelezo, kumbe ndio haswa lilikuwepo kabla ya mambo yote. Ndio maana leo tunahubiri na tunaonyesha kwenye Biblia kwamba hayakuanza jana wala juzi, tulikuwa nao kutoka kwenye zama za Roho. Ndio maana unaona haya makanisa saba haya, ambayo kanisa la saba litaleta ujumbe wawili, mwelezo. Haya makanisa saba, kanisa la Efeso, Smyrna, mwelezo, haya yalikuwa ndani ya taifa la Uturuki ya sasa. Kanisa la Pergamo lilikuwa Ugiriki ya sasa, lakini Tiatira ilikuwa eneo la Uturuki. Kanisa la Sardi lilikuwa ndani ya Uturuki. Kanisa la Philadelphia lilikuwa Uturuki. Kanisa la Laodikia lilikuwa Uturuki. Kwa hiyo Mungu alitumia lugha ya karne ya kwanza, tabia ya haya makanisa ambayo Mungu alichora mchoro wake kutumia lugha ya maumbo kufunua mambo yake ya roho. Alitumia ule mchoro kuonyesha nyakati saba za kanisa zitakazotokea ulimwenguni na tabia mbalimbali zitakazotokea kwenye kila nyakati ya kanisa. Ndio maana moja kati ya tabia ambayo ilitajwa hapa kwenye Ufunuo sura ya 3 ni tabia ya kanisa la saba. Sasa tabia ya kanisa la saba lenyewe linavaa tabia za makanisa mengine yote nyakati zote, toka wakati wa Efeso kuja wakati wa Smyrna, kuja wakati wa Pergamo, kuja wakati wa Tiatira, kuja wakati wa Sardi, kuja wakati wa Philadelphia. Alafu unachanganya zile tabia zote zitupie hapo kwenye wakati wa Laodikia, ambao ndio hasa tuliko hapa. Ilianza mwaka 1906 mpaka hapa tulipo. Hebu tusome ile Ufunuo 3 sasa ili watu walipate hapa. Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Amina. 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 Amina.
Na yajua matendo yako ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala u baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Hapo hapo Yesu anazungumza tabia ya sasa kanisa. Leo unakuta walokole wanaomwamini Yesu wanasema wanamwamini Yesu. Fashions zote na mitindo yote iko ndani ya kanisa leo. Umeona vile? Ukitaka kujua kwamba ni hatari kubwa sana, Biblia iko hapa. Anasema heri wewe baridi au ni moto. Kwa sababu huwezi kumchanganya Yesu na Ibilisi. Huwezi kumchanganya Yesu na ushetani. Ni heri uchague moja katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata zuri hapo.
Amen.
Lishike ili lisikupite uteule. Lisikupite uteule. Siku hiyo utalitafuta hili, litakuwa limevuka juu ya kichwa chako. Watu wamepata uzuri hapo. Anasema heri ungekuwa baridi au moto, kwa sababu vuguvugu mimi nitakutapika, utatolewa na Bwana. Tunaona leo makanisa yanalea dhambi leo. Makanisa yamekamatia dhambi. Wachungaji ni mitume na manabii wameacha kusema kweli. Wanaangalia idadi ya watu, wanaangalia fedha, wanaangalia sadaka. Hawazungumzi tena kuhusiana na dhambi. Yesu anazungumza kutoka kwenye kanisa hili. Elewa vizuri. Yesu, zama za ujinga wa mwanadamu. Leo wanatoka wanakubaliana na uchafu wa ulimwengu. Endelea ndugu yangu, ndio.
Amina. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala ubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Amina.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Kwani hamuoni leo wanahubiri utajiri, mafanikio ya dunia? Njoo ubarikiwe. Njoo wengine sasa hivi wanakuambia mafanikio ni duniani hapa hapa. Unapata hapa? Huyo ni shetani. Biblia inasema fikirini kule Yesu ali.
Yesu yuko kwenye zama za roho, wewe unawaza duniani. Dunia hii imefika mwisho. Ulimwengu umefika mwisho. Naposema dunia namaanisha ulimwengu umefika mwisho. Umeelewa vizuri? Mtu anaambia hapa hapa duniani. Ni hatari yote ule. Hilo hapa kanisa la saba linasema sisi ni tajiri. Yesu anasema mmesema nyinyi ni matajiri. Watu wanafikiri ukiwa na fedha ndio safari ya kwenda mbinguni. Hakuna hiyo kitu. Fedha inaweza kuwa ni kwazo kwako la kutokwenda kwa Bwana kama usipojua namna hiyo fedha inatumikaje. Endelea ndugu yangu, ndio.
Nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Msikia hiyo? Umesikia? Angalia hiyo tabia hizo. Anasema wewe ni mnyonge, masikini, kipofu, alafu la mwisho
Uchi.
uko uchi. Umesikia hiyo? Ndio kanisa la sasa. Kwani hamlioni likitembea uchi? Wanawake wanavaa masuruali na makaptula na wanapiga tabia, wanaingia ndani ya makanisa. Mwanamke akivaa suruali, wewe unatembea uchi. So maungo yako yote yanaonekana, unatembea uchi. Biblia hiyo hapo, huwezi kutoka kwenye hiyo anwani hiyo hapo. Hii ilitokea mwaka wa 96 kwenda 98, karne ya kwanza, leo yanatokea duniani. Na hapa Yesu anazungumza ndani ya kanisa, ndani ya makanisa ya Kiprotestanti ya Pentekoste na makanisa ya dini, dini ya Katoliki ya Mashariki na Katoliki ya Magharibi. Hii hapa fashions zimeingia, wanawake wanatembea uchi leo. Biblia inasema hivyo. Hiyo hapo. Endelea ndugu yangu. Ndio.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Dhahabu ni nini? Ni ujumbe wa saa.
Amina.
Ujumbe wa nini? Wa saa.
Amen.
Ujumbe wa nini? Wa saa.
Kwa saa
Ndio dhahabu unaletewa iliyosafishwa kwenye moto. Ujumbe ni dhahabu iliyosafishwa kwenye moto. Ndio hapo. Ndio, endelea.
iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa.
Amina. Amina. Mavazi meupe ni nini? Ni utakatifu wa kimaadili. Mwanamke unapoanza kutembea sasa na neno katika ulimwengu wa roho, unakuwa umevaa ile vazi linaitwa utakatifu wa kimaadili. Ndio maana leo watakatifu wengi walokole wengi wanaoamini Yesu wanasema habari ya tumevaa vazi jeupe. Vazi jeupe halithibitiki rohoni, linathibitika katika zama za maumbo. Na linathibitikaje? Kwa mwenendo na mavazi yanayothibitika sasa. Ndio pale tutakapojua una vazi lile katika ulimwengu wa roho. Kama hakuna, unatembea uchi. Mtu wa fashions na mitindo ya ulimwengu, jua kabisa unatembea uchi, ile vazi hauna. Kwa uthibitisho ile vazi liko kwenye zama za roho, ama zama za maumbo, kwa njia ya maadili tunaiita utakatifu wa kimaadili unaodhibitika kwa mwenendo na matendo.
Amina.
Watu wamepata vizuri hapo. Endelea ndugu yangu. Ndio.
Mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Yes. Umeona hiyo? Ujumbe wa saa pia ni dhahabu, lakini pia ndio dawa ya macho, kwamba ukivaa hivyo, ukienda hivi, ukifuata mambo ya ulimwengu uko uchi. Bwana ndio hapo. Bwana na wabariki. Leo ni siri za 11. Ujumbe huu ni ujumbe wa tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ni siri za 11, na jumbe hizi zinajulikana kama jumbe za mnaso wa siri au mvuto wa siri kuelekea moja wa siku za mwisho. Sauti iliyonenwa. Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Bwana awabariki.